Why are you crying, Naomi?
This man has put me through a lot, a lot.
What do you mean he has put you through a lot? Hmm? Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Now, I want us to subscribe, and of course, we are still on that challenge ya liking this video. Na tulisema watu wa premiere, the initial 2000 likes ni zenyu. Okay? So let's like this video so that tunapata traction and so many other people can get to come on the reunion show. And of course, I am back in the Garden of Eden and I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm alright.
You're alright?
Yeah.
Okay, nataka usalimie Angels.
Angels, hi.
Waambie jina.
Kwa majina naitwa Patrick.
Patrick.
Yeah.
Okay, uko salama siku ya leo?
Siku ya leo siyuko salama.
Hauyuko salama.
Yeah.
Okay, utatueleza kwa nini hauyuko salama, lakini karibu.
Nitamuelezea tu baadaye. Asante.
Okay, hi.
Hi, I'm all right, I guess.
How are you? You're all right? Okay, I want you to say hello to Angels.
Hi, angels.
Waambie jina.
Naitwa Naomi.
Naomi, how are you feeling?
Yes. I don't know if niko na tension kidogo. I'm yet to know what's going on.
Okay.
Yes.
So why, kwa nini uko na tension?
Hivyo tu, you know, women intuitions. Oh, unaweza pata tension kidogo. Mm.
Nani anakufanya ukuwe na tension?
Of course, the man you're seated next to. Eh, Patrick kidogo.
Mr. Patrick.
Yes.
Okay.
Mm.
Mr. Patrick ni nani kwa maisha yako?
Huyu ndiye mzee wangu.
Oh, this is your husband. Your husband is making you have some tension.
Because I did not expect at that party.
Okay.
So I'm seeing you and I'm seeing the mic and I'm, of course, it's not kawaida. Yes.
So Mr. Patrick alikwambia what's going on, what's happening, where are you going to today?
You know, kawaida, when he comes around, anapenda kunipeleka out maybe for nyama choma or we just go hang out kidogo.
Okay.
But sasa sikuwa na expect, sijui what is going on. Kuna microphones. Naona hata yeye ako nayo.
Mm.
Okay.
So, I don't know.
So what do you mean when he comes around, anakupelekanga out?
He's usually not home. Ye travel sana. Yes.
Oh, you are usually not home.
Yes. Yeah. Mi hufanya kazi ya kusafiri ya driver, but what venye nilirudi,
Okay. Ngoja sasa tuende polepole. What do you mean gari, kazi ya kusafiri?
yani a truck driver.
Oh, you're a truck driver.
Yeah, naendeshanga magari zinaenda mbali huko nje up country and then I come.
Okay. Okay.
So
So wewe na huyu ni mke wako.
huyu ni mke wangu.
Okay.
Eh,
So nyinyi mmekuwa kwa ndoa kwa muda mgani?
Is it about 17, 17, 18 hapo?
15 years.
Yes.
17, 18 years.
Yeah.
Sorry. Yeah, actually 18. Mm.
Hiyo si ni miaka mingi. So kwa nini ukuwa na tension na mmekuwa tu mko?
Of course, I know he's full of surprises, but now most of the time tukiwa wawili ama tukiwa na watoto wetu.
Okay.
Yes, but now I don't know.
Oh. How many kids do you have?
We have three kids, two daughters and one son.
Okay.
Yes.
Wow, that's beautiful. It's a beautiful family, si ndio?
Mm.
I thank God.
Okay.
Yes.
So according to you, he's not usually around, but akikuja mna hang out, mnapelekana nje.
Mm.
Yes.
Okay.
He's usually not home, but when he's not too tired, ama when he has like a long holiday or off days, we go out. We do that.
Okay.
Yes.
So sasa kama saizi ndo amerudi, amekuwa away from home for how long now?
2 weeks? Is it two?
It's about 2 to 3 weeks.
Yes.
2 to 3 weeks.
Yeah, 2 to 3 weeks.
Na feel ni kama tuko mbali sana with each other. Hebu amka kidogo mzee utusonge.
Yes.
Hivyo na pia wewe kidogo.
I feel like we should hivi mbele. We should have a conversation tukiwa pamoja. Si ndio?
Yes.
So hujakuwa kwa nyumba for like 2 weeks now.
So kitu imefanya hata ni kuje nimlete hapa, always anafikirianga tu nikikuja ni kumpeleka out, but amenikosea vibaya. Ile yenye hata singeweza hata yani kustahimili kumweleza. Juu niliona hata nikimweleza tukiwa hapo hivyo na watoto, hata labda kuna kitu ingefanyika mbaya. So as a man nika take heart, cause nimekuja nikagundua ananicheat and is cheating with my best friend.
Umekuja ukagundua anakucheat.
Imagine, with my best friend. So ile heart nilikuwa nayo, hata isipokuwa ni nyinyi kukuja hapa hivi ndio mnitulize, saizi angekuwa hali mbaya sana.
You are cheating on your husband with his best friend.
Wait, is even joking. Are you joking ama
I'm not joking. I'm not joking. Why?
surely?
Ni nini yenye sikufanyii?
No, are you still joking ama hii maneno umekuja kuleta hapa ni what?
Hmm? Hata tuseme hata juzi venye nimetoka, how much cash have I left for you?
Wait.
Nikienda nilikuachia pesa ngapi? Watoto wangu wanasoma vizuri.
Okay, ebu nipeleke pole pole please.
Shida gani inafanya?
Let me understand. Why are we here? Because I still think this is a joke.
Ati it's a joke? It's not a joke. Sababu mi nilikwambia tuende out. Cause ningekwambia tunataka kuenda nikuonyeshe hizo cheating umenicheat aungefika.
Okay.
Sivyo?
Okay.
Ndio nikaona nikamwambia kuja tuende out venye huwa tunaenda.
So niulize, we umejua aje yeye ana cheat na rafiki yako?
Exactly.
The first thing, through phone. Second thing,
What do you mean through phone?
messages. Yeah. Alafu second thing, mi huwa napenda kurudi weekends.
Okay.
So si kurudi, nirudi before weekend. So nikapata wameenda club, amekuja amechakaa, hawezi ongea. Haya, kuenda through phone, napata WhatsApp venye walikuwa wanatumaniana messages nini na nini.
Wewe ukapitia simu ya nani ukapata messages?
Si alikuja amelewa amechakara, sasa simu yake venye alilala na si ikaanguka hapo, nikaenda through.
Aha. Okay.
Yeah. So ndo nikasema tu acha Mungu anipe tu nguvu nikuje, at least nyinyi mnaweza muongelesha, at least asikie.
Aha. So are you cheating on your husband with his friend ama anasema vitu hajui?
Wait a minute. I've been with this man for more than 15 years.
Yeah.
Sawa sawa. Even if there was an issue, hatungekuja kudiscuss hapa. Who am I cheating you with? Na mbona unaanza kuongea hivyo? Na mbona hata ungeniambia tukiwa home?
Sio hivyo, singekuambia ukiwa home sababu gani?
Are you having an issue?
Sababu ukiwa home mi ningepatwa na hasira nifanye kitu mbaya na sipendi. Hiyo miaka tumeishi na wewe yote, sio vizuri kukufanyia madharau hata mbele ya watoto.
Haya, sawa.
So nikaona ni vizuri tukuje hapa, at least tukiwa na third party anaweza tusaidia ama tuamulia.
Eh, ngoja. Sawa. Fanya aje nipeleke pole pole, unieleze na kucheat na nani, nilikucheat lini, na mbona na kucheat. Na mbona pia unilete hapa.
Hapa nimekuleta at least huyu ataweza kuwa guidance wangu na wewe at least, sababu unajua nimevumilia hiyo kitu.
Hey,
Lastly nilikuja au kukua, ulikuwa umeenda kwenyu. Haya, secondly nimekuja,
Wait, hebu tupeleke polepole mzee. Ulikuja wapi ukapata ameenda kwao?
nilikuja kwangu, yeye akatravel kwao na hajaniambia.
Ulikuja kwako.
wewe unakoko na mambo mingi sana.
Unaona?
Ni nini nakubother? Mara kwenda nyumbani, mara cheating. What exactly are you, why are we here? Na usi waste time by the way.
Sasa kitu yenye mi nataka tu unieleze tu kweli, unanicheat ama unanipenda mimi peke yangu?
Mara na kucheat, mara nakupenda, mara nimeenda nyumbani. Why am I here? 'Cause nitakuacha hapa.
Sasa tufanye hivi, you want proof, si ndio?
Nitakuacha hapa. Prove ya nini?
Proof sasa yenye venye unanicheat.
Si basi kama uko na proof si ulete tena na kucheat na nini?
Kuna proof, kuna proof.
And why am I even cheating on you? Proof ya nini?
Hebu hiyo simu yangu iko wapi?
Mtu akienda huko kwa bar kushinda akiongea na watu anapatiwa story stories.
Simu yangu iko wapi?
Wewe ndio uko na proof ya mke wako ana cheat on you.
Your phone.
Ai.
Na mbona unajaribu kunicheat hivyo?
I don't.
Ni nini yenye sikufanyii, madam?
Baba Cynthia, sikiza, kama hii ni joke imekufanya unilete.
Sio joke. It's not a joke.
Hebu mzee, twende polepole, niulize, wewe na mke wako mumekuwa na mashida kwa nyumba?
Hatujawahi kuwa na shida.
Okay, so shida yako ni gani haswa with this lady? Did you ulimkamata na mtu mwingine ukapata wana cheat?
Kwa nini?
Ehe.
I have a proof sababu nimesoma hizo message venye wanatumaniana, penye watameet, penye watameet, venye wataenda walale, venye huyo jamaa anampenda.
Wanaambiana nini kwa message? Okay. Okay. Okay.
Huh? Just imagine mpaka nika regret.
Huyo jamaa anaitwa nani?
Huyu jamaa anaitwa Martin.
Anaitwa Martin.
Yeah.
Na Martin ni rafiki wako.
Na Martin is my best friend.
Martin is your best friend.
Is my best friend. Hata kama sikuji, yeye Martin ndiye anajua wa kwanza.
Fanya aje? Ambia hawa watu ukweli. Sawa sawa. Martin si best friend yake hata.
Okay.
Martin ni jamaa mwingine tu wa huko. Kama ni huo Martin unaongelelea, hata nimeshangaa ati ndio maana umenileta hapa. Hii ni upuzi.
So Martin ni nani?
Baba Cynthia, hii nakwambia ni ukweli, hii ni upuzi.
Mama Cynthia. Hauwezi niambie hivyo na mimi nimeharibu time yangu nimeharibu time yangu mpaka saa hii.
Martin ni mtu wa kukuja tukae hapa tuanze kuongea naye we.
Mpaka hapa hivi nimekuleta.
Let me tell you who Martin is, madam. Martin ni kijana nilikuwa napatia kazi ya nyumbani.
Okay.
Anakuja mara naangalia, you know when he's not there, because he's never home most of the time.
Okay.
And he's a young guy. I don't even know why he's even thinking that I could be having something with Martin. Martin is my errand boy, if I may use that word.
So Martin is young. Okay. Okay.
Sawa sawa.
Mama Cynthia, sema ukweli sababu ukweli wakati utajitokeza, unajua kama sio hao watu saa hizi hata ungekuwa uko hapa.
Hey, uko sure tumekaa hapa tuongelele Martin? Uko sure tumekaa hapa kuongelele Martin?
Unaona kama sio hao watu.
So ngoja niulize, wakati Martin anakuja kukufanyia errands, mzee wako anajua Martin anakujanga kufanya errands kwake?
But he knows him.
Okay.
Anajua.
Na how comes uniambiangi kama anakuja?
Saa zile hayuko. Okay. So I'm that irresponsible. Nafaa kukwambia kila kitu yenye ina happen, hata kama ni ku what is the simplest?
Hiyo ni boma yangu. Hiyo ni boma yangu. Ni mpaka unieleze fulani anakuja,
Una escalate vitu.
fulani hajakuja, mtoto wangu hajaenda shule. Hiyo ni responsible yangu.
So she doesn't tell you anything that is happening in the home.
Aniambiangi.
Aya.
Aniambiangi.
Ngoja kwanza, hiyo wakati wewe umetravel hizo wiki 2, do you keep in touch with your wife?
Ndio huwa tunaongeleshana.
Okay. Na mnaongeanga kuhusu nini mkiongea kwa hizo calls?
Tunaongea tu maneno zingine na lakini haizi niambia sasa huyo mambo ya Martin juu Martin wanajua hizo vitu vituko wanafanya na yeye.
Hey.
Okay. Have you ever confronted this Martin guy ukamuuliza anafanya nini na mke wako?
Sasa ndio nimesema ningeenda kwa Martin kwanza ingekuwa ni maneno ingine.
Okay.
Ndio nikaona at least nyinyi nikikuja kwenyu mtaweza nipa ushauri tupate suluhisho.
Okay. Okay.
Madam, for all that time I've been married to my husband, sijaijua kona trust issues.
Yeah.
Baba Cynthia, unakuanga na trust issues?
Leo hata mimi ndio nimeshangaa.
Unakuanga na issues na hizo, yani kila mtu akiingia kwa ile boma yetu lazima nikwambie.
Yeah, ni boma langu.
Au ni trust?
Ni boma langu.
Huni trust?
Kukutrust na kutrust sababu kama singekuwa na kutrust, singekuwa naenda nakaa hata 2 weeks, 3 weeks narudi.
Na sasa niulize, because to me it seems like you do not trust your wife, because if you trusted this union and your partner, haungemleta hapa siku ya leo,
Exactly.
Na
Why would you even go through my phone?
haungekuwa na shida.
Why would you even go through my phone?
ngoja, your phone ilienda juu ya nini?
Nini?
Ulikuja umelewa chakari.
Mimi nishaichukua simu yako.
Na ngoja, na mimi nishawahi kuja nimelewa. Hiyo miaka yote tumeishi na wewe.
But kukunywa, no, let us be honest.
Ushawahi ona nimelewa?
Tukienda out naendanga kunywa supu. Ukinipeleka out naendanga kunywa supu.
Ah, it's okay. Hata unajua tukienda na wewe, si ndio?
Naitishanga chai.
Mimi nikubaie ni sawa. Na lakini uende na mtu amesha kutumia text nini na nini, venye mnakutana, venye mna meet,
Okay.
Text gani?
and then unakuja umelewa hata haukujua nimekuja. Wewe tangu nikuje umejua nimekuja ama ni leo ndo nimekupigia simu asubuhi nikikwambia jitayarishe tunaenda out.
So hii ni kitu umekuwa ukiplan.
Ulijua? Hapana, ulijua.
Wait. Wait Baba Cynthia, hii ni kitu umekuwa ukiplan cause every other time ukikuja nyumbani unaniambianga. Mbona hukuniambia this time unakuja nyumbani?
So he just came home.
Kwa hivyo umekuwa na trust issues na mimi.
He came home without letting you know he's coming.
That is ambushing someone, by the way.
Pale ni kwangu, pale ni kwangu, naweza kuja anytime.
Sikatai, vile tu unataka nikueleze mtu akikuja kwa boma yetu, ndivyo pia mimi nataka unieleze, ndio hata ukikam home upate nimekupikia. So ulikuwa unajaribu kukuja upate kama niko na mtu kwa nyumba,
Nilikuwa nataka sasa hata nipate huyo Martin kwa nyumba. Bahati yenyu, ngoja, bahati yenyu mbaya ama mzuri, mlipatikana kama mmetoka wapi?
kwa sababu umekuwa na issues na mimi.
Kwa bar. Unaona?
So wewe ukikuja hukupata mke wako, alikuwa kwa bar akilewa.
Sikumpata, alikuwa kwa bar. Anakuja imagine saa 9 usiku, mlevi chakari.
Anakuja saa 9 kama amelewa.
Mlevi chakari. Mpaka hata sasa unashindwa sasa hii boma inakaanga aje kama si yuko karibu.
Okay.
Haya, ukiangalia hiyo proof ya messages ziko. Unaona? Sasa hata nikashindwa hii boma venye nakuanga mbali sasa kuna kaanga aje na watoto wangu wanakaa aje?
So wewe, do you love your husband? Do you understand what he is talking about?
Surely. What kind of questions are these? Surely.
They are very honest questions.
Sikatai. I'm not the one who invited you. He is the one who invited you.
Yeah.
Sawa sawa. Does he love me?
Do you love your wife?
Kama ningekuwa mtu simpendi, saa hizi hata singekuja hapa reunion.
Okay.
Sawa. Unanipenda lakini haunitrust.
Ngoja, sikiza, sikiza basi.
Si ndio?
Ngoja, singekuja hapa reunion. Saa hizi mngekuwa mnasikia kuna watu wamekatana huko ama watu wamefanyana vitu mbaya.
Ah, reunion.
Na lakini juu nampenda na upendo yangu na watoto wangu, ndio nikasema wacha nikuje hapa reunion watusaidie at least akubali, tujue kama ata change ama atazidi kukaa hivyo.
So you want her to accept what she has been doing.
Yeah.
Unataka akubali amekuwa akicheat on you.
Hey.
Si akubali ni kitu real, sababu hata kuna proof yenyewe. Yeah.
Wewe hiyo proof uko nayo kwa simu yako ama tunangoja kuona simu yake ndo tutafute?
Hapana, simu yangu iko pale. Yeah. Proof iko.
Do you have his phone?
Messages ziko.
Do you have his phone?
Messages ziko.
Okay.
Yeah.
So wewe kwa nini hukukaa chini hauongeangi na mke wako? Kwa sababu it looks like hakuna communication between the two of you.
Exactly.
If you have found someone going out having an affair with your friend, doing things out there, what is the first thing to do?
Madam, let me tell you. This is all dramatic to me, by the way. Na sikuchukulii serious hata sahi. Sijakuchukulia serious. Si understand how you can bring such a matter here tuongelele na wewe hapa. Tuna boma. If you had an issue with me, tungekaa kwa nyumba tuongee. Why did you have to come here? Why did you have to come here?
Unajua mi hasira yangu huanga ile hasira ya haraka.
Hasira gani? Hata mimi nina hasira.
Sisikize, ndio ni ile ya haraka.
Na umenikosea kunileta hapa.
Na kuliko ni react vibaya, alafu mwishowe nikuje ni regret, ndio nikasema nikuje huku.
Una marafiki? Baba Cynthia, unao marafiki?
Unaona?
Do you have friends?
So kukuja, listen, kukuja kwangu huku sasa, hiyo inamaanisha nimefanya vibaya ama
I waste time bana. Umenikosea.
nimekukosea?
Yes, because we have friends. Tukikosana ama kukiwa na issue.
Au ngoja, au friends wenye unasema si ndio hao ndio mnafanya nao hizo vitu mbaya?
You and Martin are not even friends.
How comes tena mi ni share nao?
Please.
Ni share nao?
Aya, kuna wazazi basi.
Huyu Martin, ngoja, ngoja, huyu Martin mwenye unasema huyu ni friend, si ndio?
Kuna wazazi.
Na si ndio mwenye mko naye? Sasa au kama si nitakaa naye tena tuunganishe.
Baba Cynthia, by the way, every other minute una mention Martin ati tuko na uhusiano na yeye, unanikosea zaidi.
Huyo Martin ako na familia yake?
He's a young man.
Okay.
Anajibuild tu. Anafanya hizi kazi za, what do you call them? Itu kibarua kibarua akipata. He's not, kamesoma ndio lakini akajapata job fiti.
Okay. Okay.
So hata nakuwa embarrassed that anani associate niko na relationship na huo Martin. It's very embarrassing.
Sasa Mama Cynthia, tuseme hii pesa yote yenye uanga naenda nalala huko nje nikipeleka truck. Yaani ndio unataka huyu Martin akuwe tajiri ama?
Pesa gani?
Ha? Kwa nini usitafute hata mtu tu responsible kama mimi?
Pesa gani? No, pesa gani? Pesa gani?
Ha?
So ngoja, your wife anatumia pesa
Unaongelea pesa gani?
Anatumikia pesa yangu kupea huyo kijana, imagine.
yako. Eh.
Ha? Au kama hata wewe unaweza sikia aje kama ni wewe?
Umeona nini ndio uprove hivyo? Nini ingine namlipa?
So you use, ngoja kwanza, you use your husband's money to go out with this Martin.
Madam, I've just told you, huyu Martin akikuja kufanya kazi kwa nyumba, he needs to be paid.
Okay.
Sawa. Boutique yangu kuna siku, kuna kati on and iko on and off. There are days that I don't have money, others I do have money. When I have money, I pay him. When I don't, I use yenye alituachia.
Okay.
Ama pesa ya matumizi ilikuwa inamaanisha nini?
Mi pesa mimi kuachia sio ya kupea Martin. Pesa mimi kuachia ni ya watoto wangu na familia yangu wakule.
Haya, fanya aje? Na ndio tuondoke hapa na hii story ishe.
How comes we
Bulb ikiblow ukuwe hapo una fix. Sawa?
Nini bulb? Bulb ikifanya nini?
Sikiza, nikibloisha blow, I mean bulb kwa nyumba, huo unakuja una fix. Sawa? Tukihitaji plumber, huo unaacha hiyo lori yako huko kwenye huko, unakuja kufix mambo ya plumber.
Ngoja basi, iko sawa, iko sawa.
Ah, ndio nisitumie pesa yako kulipa Martin.
Mimi I have numbers of yani hao watu wote niko na namba zao.
Sawa?
Ukitaka plumber just nipigie, nitapigia plumber na atakuja afanye.
Mi si malaika nijue uko na namba zao. What is wrong with you, Baba Cynthia?
How comes wewe ni huyu Martin tu? Huyu Martin kwani ni fundi wa kila kitu? Eh?
But if
Martin ni fundi wa kila kitu.
kuna watu wanajua wanaweza fix hizo vitu, kuna watu wako hivyo.
Yaani Mama Cynthia, ni nini yenye umeona kwa huyu kijana mdogo seriously?
Hebu niambie aje, unaniondoa hapa saa ngapi?
Seriously.
Unaniondoa hapa saa ngapi?
Seriously, Mama Cynthia.
Nimeanza kuchoka.
Ah, Mama Cynthia, unajua mimi, hebu nieleze ukweli.
Na nitaondoka, nitakuacha hapa.
Sababu unajua mali nitafika sasa, nitafika ninyamaze. Na nikinyamaza reaction ndio utaona.
So let me ask you something, Mama Cynthia.
Hebu nieleze ukweli.
Huyu mume wako, because he is not usually around. Wewe, have you ever had an issue with him not being around most of the time?
Listen, of course, when your husband is not home, kuna hizo una feel his, kuna vitu zinafaa kufanyiwa na mwanamume hayuko.
Okay.
You need to hire someone to do those things.
Okay. Yeah.
Sawa sawa.
But clearly he's not on board with you bringing this person over and over again.
But you'd have said that the first time he saw that, even you.
Okay.
Unaelewa? Mbona hakumkataza the first time? Why are we even here now? Si, bado sijaelewa. Is it because of Martin? Is it because of cheating? Is it because of using his money? Or he just wants to show off? You know, I don't know. You want to appear in a...
Mambo unajua ni mengi sana bado, hata unanipandisha tu hasira. Sababu hata nikikuja watoto waliniambia tena juzi haukulala kwa nyumba.
Watoto wako walikuambia mama yao hakulala kwa nyumba.
Watoto wangu Cynthia waliniambia haukulala kwa nyumba. Unaona? Hata kama Cynthia angekuwa na simu anipigie ndio niambie ule jirani mwingine akatuma ule maid yake akalala na watoto.
Are you trying to tell me umeinvolve watoto kwa hii kitu?
Ha? Na si ndio? Si ni familia, ni a part of family.
Umeacha watoto ndio sasa wanakufanyia uchunguzi.
Ni a part of family.
You should be ashamed of yourself.
Hmm? Kwani tuseme kwa mfano mimi hata mimi nikienda na huyo Cynthia hiyo safari naendanga, alafu aone nafanya makosa, hata kuambia.
So ngoja.
Utaenda na Cynthia wapi?
Ngoja, hata kuambia baba nilimuona akifanya kitu mbaya.
But kama we mwanaume mzima, mbona una involve watoto kwa issues kama hizi? You know they're very sensitive.
Sasa ndio mimi nataka nikufikishe mahali nilipata maneno mpaka roho yangu ikakasirika.
Okay. So your kids have been feeding you information about their mother and this is how you have been gathering your information.
Yeah. Yeah.
Wewe kuna wakati haulali nyumbani?
Na mtoto unajua hata ukienda kwa sheria, mtoto asemangi uongo.
Kuna wakati haulalangi nyumbani?
Hakuna siku hata moja nishaikosa kulala nyumbani.
Hakuna siku. Kwa hivyo tuseme huyu, kwa hivyo tuseme Cynthia ni ngoja, Cynthia ni mtoto mdogo.
Oh, kwa hivyo nalalanga wapi?
Cynthia ni mdogo, si ndio?
I don't know kama mmefanya, mmeenda mkaungana mkatengeneza mauongo zenu, mdanganye over me.
Mama Cynthia. Mama Cynthia.
Yes, I don't know.
Yaani shida ni nini yenye iko? Ama ni venye mimi huenda nakaa bila kukuja?
Wewe ndio shida.
Nieleze basi hiyo shida, labda nirekebishe.
Wewe ndiye shida sasa.
Yeye ndo shida, what do you mean?
Wewe ndio
Sasa hebu nirekebishe.
kuungana na mtoto wangu kunichapa against me, si ndio? Mchape stori zangu kama siko, si ndio? Au ndio ufanya upelelezi, wanakufikishia kama nalala home ama silali nyumbani.
Sasa niulize, kama bwana yako anasema he had to call a neighbor, maid wake atoke penye ametoka akuje alalishe watoto wako, hauoni kama hapo kuko na shida?
Madam, kuna kitu hujaelewa, na ndio maana nakwambia in this whole story kuna mauongo mingi sana.
Okay.
Cynthia ni mtoto mkubwa, she's 17.
Okay.
Alafu atakosa aje kujua kitu mbaya na mzuri?
Sawa sawa. Cynthia ataendaje kwa neighbor amwambie kuja lalishe? I mean, is it even adding up?
So they can sleep by themselves.
You can't you see there is a lie?
So you mean your husband is lying?
Why is he even calling our neighbors while Cynthia, we have a house phone? Mbona ajaongea na Cynthia?
Si anasema ameongea na Cynthia, Cynthia akamwambia mom hayuko, he had to call a neighbor wakuja wakalishe watoto.
Siko sawa, ni sawa. Alalishe watoto 17 years old. It's not adding up.
So they can stay by themselves.
That's a lie. You can see it's a white lie. Why are you even talking about it?
Okay.
Yes.
My question was, wewe kuna wakati haulalangi kwa boma yako?
Sina wakati sijalala nyumbani.
Wakati mzee hayuko?
Sina wakati sijalala nyumbani. Nimekuwa nikilala kwangu nyumbani.
Na wakati nimekuja umekuwa wapi?
But nilikuwa kwani umeingia saa ngapi baba Cynthia?
Ngoja ulalange, ulalange.
No, ngoja, kwani umeingia kwa nyumba saa ngapi?
Umesema hakuna siku hujalala nyumbani.
Tena mi ni mtoto, ati tena nimefungiwa hapo kwa nyumba.
Wakati mimi nimeingia kwa nyumba nikakaa na watoto mpaka saa 9 ya usiku, ukikuja ukiwa mlevi, ulikuwa kwa nyumba?
Umeingia saa ngapi?
Mama Cynthia, usifanye hasira yangu ipande tafadhali. Hebu nieleze tu ukweli na hii ukweli ishie hapa na tuende, sababu mimi sitaki hata kushinda nimefanyisha watu kazi hapa mingi ya kutupatanisha.
Wewe unataka kusikia ukweli gani?
Sema ukweli yako.
Unataka kusikia ukweli gani?
Sema ukweli yako. Sababu mimi nimekuja kwa nyumba by saa 1 nilikuwa kwa nyumba. Watoto nimewafanyisha homework, watoto nimewapikia. Unaona? Saa 9 ya usiku ndio unakuja umelewa mlevi chaka, mpaka hata mimi ndio nilikushikilia mkono
Oh.
kutoka kwa gate.
Na hii inasemekana sio the first instance, ni venye tu umekuja bila kumwambia ndo ukapatana na hiyo.
Na sio first hiyo tu ndio sasa mimi nimeona hiyo moja. Na hapo nyuma sasa alikuwa anafanya zenye zinakaaje.
Okay. Aha. Na vitu ambazo pia umeambiwa na watoto wako. So you have every right to be questioning her.
Yes.
Okay?
So yeye aseme tu ukweli, mume wangu kuko hivi, kuko hivi na hivi.
Aha.
Tuone venye tutakalisha hii maneno, tufanye nini iishe.
Okay.
Sababu me I love you.
Okay.
I still love
Lazima tungeleta hii maneno hapa.
Sasa ngoja kwanza, because now I understand where your husband is coming from and what we are going to do here, producer nataka unisaidie na simu ya Naomi so that we can check your phone.
you. Yeah.
Tuone kama kweli kuna mtu ambaye unaongea na yeye na kama kweli huyu mtu ambaye anaitwa Martin ana exist. Okay?
But that phone is mine.
Yes, it is your phone.
It's personal.
Mzee wako si amesema
Na si mimi ndio niliangalia hiyo, ndio iko na messages.
Si anasema wakati ulikuwa umelewa he got a chance to check your phone and that's when he realized, akaput two and two together, akajua kwamba kumbe wewe you're not faithful.
Yeah. Mama Cynthia, ni nini sijawahi fanya kwenyu? Kwenyu nimepeleka kila kitu. Mama Cynthia, watoto wenyu, wavulana wenyu nimewasaidia.
Baba, hebu sikiza baba.
Nini yenye unataka nikufanyie tu, hebu niambie.
Sikiza. Tunaweza ondoka hapa, twende nyumbani, tuongelele huko.
Sasa huko ndio kutakuwa kubaya, heri hapa.
Okay.
Heri tumalizie hapa.
Sasa watu
Hutaki tuende nyumbani?
Huko sasa kutakuwa kubaya Mama Cynthia, hata wewe unanijua tu vizuri. Na hiyo miaka yote 17 years sijawahi hata kuslap. Sijawahi hata kukutusi. Tumezaa watoto wote, tumelea vizuri. How comes watoto wameshafika wakubwa, unataka kuwafundisha tabia gani? Mama Cynthia.
tufungulie simu yako Naomi tafadhali. Open your phone.
Even hata kama ni wewe, feel vaa kiatu yangu.
Fungua simu. You're crying.
Fungua simu. Kwa nini unakataa kufungua simu? Fungua simu tuone, alafu ukifungua simu maneno inaishia hapa. Lakini ukikataa, nafikiri hata kila mtu akitoka hapa aende njia yake.
We didn't have to do this hapa.
It's okay, it's okay. Sababu fungua simu tuone iishe. But mambo ya kuniambia ati oh, sijafanya, sijafanya, na tena unakana. How? How comes? Unakana kwa nini? Sio mambo ya kukuwekelea.
Why are you crying, Naomi?
This man has put me through a lot, a lot.
What do you mean he has put you through a lot? Hmm? Unamaanishaje amekuput through a lot? Is he not a good husband? Why are you crying? Hmm?
I'm trying to get back at him.
Nataka utufungulie tu simu.
Wait a minute before I do that.
Na sifungue tu simu.
Yeah, fungua tu simu before we continue with our conversations.
Fungua simu sio tatizo kubwa.
We want to see if whatever he's saying is true or not. Kama anakuwekelea na kama anakuput through a lot.
Kama ni uongo is okay.
Fungua simu ma'am. Fungua simu.
Just open the phone. Okay, thank you. Sasa we are going to go through this phone from the beginning.
Yes.
Okay? We are going to check every part of this phone. We are going to see who you are talking to, ndo tuone kama kuna watu ama mtu ambao unaongea nao. Okay? Haya. Naona hapa hivi kuna namba haujasave. Kuko na sister, huyo ni dada yako?
That's my sister.
Haya. Naona hapa hivi kuko na dad. Haya. Umesave aje mzee wako?
Baba Cynthia.
Baba Cynthia. Okay. Kuna mtu anaitwa Kama. Kama ni nani?
Ni I remember, simkumbuki vizuri. Ni zile namba una save tu bila.
Juu niko kwa call logs na ninaangalia watu ambao umekuwa mkiongea nao.
Ni delivery boy mwenye ananiletea vitu nyumbani.
Umesave namba yake?
Yes, cause napenda kuwa na mtu mmoja kuniletea kama kuna kitu they have to deliver.
Okay. Okay.
Yes.
Aya, naona hapa hivi kuko na mtu ambaye anaitwa Mato. Mato ni nani?
Mato ndiye huyo errand boy.
Bas, huyo sasa.
Yes.
Namuona kwa call logs, ako kwa call logs. So this is the person mwenye mume wako anasemea? Ama huyu ni mwingine?
Yeah.
Ni yeye. Okay. Haya. Sawa. Naona hapa hivi recurring ni dad, kuko na sister. Hizo zingine hazijaseviwa, it's okay. Tutaingia kwa messages zako. Nione unaongea na kina nani. Haya, naona kuna M-Pesa, kuna Equity Bank, kuna Safaricom. Acha niingie kwa some of these numbers ambazo haujasave. Naona kuko na zenye zimekutext. Kuna mwenye anakwambia morning but hauku reply. Kuko na hiyo ni tried calling. Okay, there's nothing much kwa messages. You have WhatsApp?
Yes, I do.
Haya, nipeleke kwa WhatsApp yako. Okay. Naona hapa hivi Baba Cynthia amekuwa pinned hapo juu. That is you, sir. Huyo ni wewe, si ni kweli?
Yeah, huyo ni mimi.
Okay.
Yeah.
Uko na chats mingi. Na naona hapa bado uko na archived. Na kwa archived pia uko na chats mingi, but mostly zenye umeweka kwa archived ni groups. Ehe. Let me type something here. Mnaitananga aje wewe na mume wako?
Namsave tu Baba Cynthia.
Yes, but how do you call him? The sweet names?
Babe.
Babe.
Yeah.
That is the common name that you use.
Yes.
Okay.
Darling, sometime.
Darling. Sawa. Let me type babe. Nione nani atatokea. Aya, nikitype babe, of course kuko na wewe unatokea. Na kuko na mtu hapa ambaye anaitwa Mato. Na kuna message ambayo inasema from your wife. Soma, ndio hii hapa inasema hey babe. Unaiona? Hiyo hapo juu.
Hey babe, mimi niko tu job.
Inasema mke wako anamwambia ati hey babe, mimi niko tu hapa job.
Ndio hiyo.
Okay? Let me see wewe na huyu mtu mnaambiananga nini. But as you can see sir, kuna conversations mingi kati ya mke wako with this person called Mato. Okay? Wanatumiana love emojis, wanatumiana machumchum emojis na wana exchange pictures.
Wewe.
So Mato ni nani kwa maisha yako mam? Because we can clearly see kuna messages na unamuita babe and you have said this is your errand boy.
Mama Sinzi. Kweli si ndio hiyo?
Sasa I'm going to start with the recent conversations that you've had with this person. Huyu mtu anakutext anakuambia leo form ni gani? Umeconfirm hii weekend. Unamtext unasema mzee hayuko weekend, so treat is on me this weekend. Taja mahali na siku, I'm at your service. Hivyo ndo wewe unamwambia. Anakutext anakuambia I wish huyu mzee angejua what he has. You are so sweet, my goodness. Alafu akakutumia machumchum emojis. Ukamtext ukamwambia wacha aendelee na hizo safari zake, hata akitaka kuenda Amerika aende, awe akituma dollars. Alafu ukacheka. So this is your husband you're talking about like that.
Si nilisema? Mama Sinzia, sasa unataka tuishi aje?
Huyu kijana anakutext anakuambia I swear I can move in with you. Unamtext unamwambia mara that that my love. Alafu akakwambia nitakucall my love. Ukamwambia sawa babe. That is Mato you are talking to. Na unaongea vibaya kuhusu mume wako.
Si useme, ongea. Ongea.
Hata naona hapa hivi kuna conversations zingine mzee.
Bado zinaendelea.
Let me read for you what they have been talking about. Hapa huyo kijana ana text mke wako anamwambia ngoja kidogo.
No, you're going overboard. Give me my phone.
Ngoja, ngoja.
You're going overboard. Give me my phone.
Ngoja, kwa nini hautaki ukweli utambulike?
Nipatie simu yangu.
Ngoja ukweli utambulike.
Give me this phone.
Na lakini ngoja ukweli si unatambulika?
Nitarusha hii mic huko, nipatie hii simu yangu.
Wacha ukweli utambulike kwanza. Mama Sinzia, si nimekuuliza
Unataka kulinda ndoa yako na yeye ama unataka kulinda ndoa yako na mimi?
hapana. Hapa unaona hata huyu ni kukusaidia
Nipatie simu yangu.
Sasa
anakusaidia.
Give me my phone.
nikuulize mam, si ni wewe ndio umetext hizi vitu?
Huyu anakusaidia.
Huyu kijana anakwambia ati hi, where are you?
Na si ndio hii?
Unamtext unamwambia hey babe, mimi niko tu hapa job. Anakutext anakuambia tukutane kwa club.
Love.
Ukamuuliza same place. Akasema yes, na ukam kama umejipanga leo haurudi home.
Kipanga.
Wewe unamtext unamwambia but wewe mzee anaingia kesho, siwezi lala nje leo. That means this is something that you probably do.
Unafanyanga.
Give me my phone.
Nimesema uongo? Ngoja.
Ebu give me my phone.
Simu
Nipatie simu yangu.
yako haina shida.
Nipatie simu yangu ama
Ngoja, ngoja.
Achana na sasa mam,
nipatie simu yangu.
Ngoja.
tutakosana pia kwa sababu
Ngoja.
Nipatie simu yangu.
Ngoja, ukweli ndio tunataka tujue.
Mimi sikuwaita. I did not invite you. Ni aliwa invite.
yes.
Give me my phone then.
Ukweli, yes. Bas, you must listen kwanza.
Nipatie simu yangu by the way.
Ngoja, ulikuwa unalia hapa hivi ukisema tunakudanganyia.
Wacha, by the way, story yako hata sitaki kuiongelelea saa hii.
Ngoja.
Ukiona mwanamke akifanya vituko vingine huku nje ni kwa sababu ya zile vitu hujakuwa ukifanya.
Mama Sinzia. Mama Sinzia, Mama Sinzia.
Waambie mara yako ya mwisho ulilala na mimi ni lini? Tell them. Si unataka tuanikane? Nimeanza.
Mama Sinzia. Ngoja. So usikize basi kwanza hata mimi na si ndio hiyo najibu.
Jibu. Mara yako ulilala na mimi nyumbani ilikuwa ya lini?
Ndio hiyo najibu. Na juzi nikikuja kama umelewa, nilikuwa nataka kufanya nini na wewe?
I don't care.
Eh?
Lakini let me tell you something.
Nilikuwa nataka kufanya nini na wewe?
Baba Cynthia, wacha nikwambie, nimekuvumilia, nimekuvumilia.
Tangu uanzane tu na huyo kijana, sijui anakuharibu aje.
Baba Cynthia, nimekuvumilia and I'm getting hii, nimeifanya kimaksudi.
Ni nini huyo kijana anakupea?
Si ati sikuwa najua.
Nilikuwa najua na nimeifanya kimakusudi.
Mhm.
I was getting back at you.
Mm.
Maisha yangu huko nyumae tulikuwa tukilea watoto.
Mm.
Kwanza Cynthia haswa.
Mm.
Si ulikuwa umeoa bibi mwingine? Na ulikuwa umemzalia. Ngoja. Una bibi mahali pengine, si bibi kwa sasa uko na mtoto mahali? Uko na mtoto mahali?
Kwa hivyo sasa nikulipisha unalipisha ama?
Ngoja. Jibu.
Ngoja, nikulipisha unalipisha ama?
Yes. Na siogopi and I'm not even remorseful.
Sasa kwa hivyo unataka tukimbizane ama?
Ah ah, it's your turn.
Ngoja, unataka tukimbizane?
It's your turn, na siogopi.
Eh?
No.
Na by the way ukicheza cheza hivyo leta simu yangu wewe.
Ngoja kidogo ma'am. Sasa kwa nini unajua wewe ndio utaiharibu na nimeona
Ngoja kwanza,
Chana na simu yangu.
hapo.
ngoja, ngoja kwanza.
Ngoja kwanza, nimeona hapo anakuambia uende kwa club, amechukua room upstairs, unamuuliza room namba gani, anakuambia the same one.
Imagine.
Wewe ukitengeneza mtoto huyo wa nje ya ndoa ulikuwa unamtengenezea wapi? Kwa zizi la ng'ombe?
Sasa tufanye hivi.
Ulikuwa unamtengenezea kwa zizi la ng'ombe?
Fanya hivi juu naona hasira yangu itaenda ikiendelea.
Yako ipande na yangu ipande pia.
Unataka aje?
Wacha zipande.
Ngoja, unataka aje?
Wacha zipandishane.
Unataka aje? Mimi ndo nimekuita hapa.
Ulikuwa unaniita kufanya nini?
Na si usikize.
Nikuja niongelele TV?
Mimi ndo nimekuita hapa na mahali nimekuita sijakuita mahali pabaya.
Wewe ndio utaniambia chenye ulikuwa nataka. Kwanza, ngoja, si umenitroll.
Kenye nilikuwa nataka, ngoja, kenye nilikuwa nataka si tumepata ukweli.
Si umenitroll vile ulikuwa nataka. La kwanza, sikiza.
Si nimepata ukweli. Nimepata ukweli.
Lazima pia ujue mbona nilikuwa nafanyia haya na ilikuwa kimakusudi.
Na ngoja na mbona?
So you have been cheating on your husband by default, like ni kitu ulikuwa
Sikiza.
Yes.
unafanya ukitaka ukijua.
Yes. Yes.
Ku get back at him because he cheated on you before.
Yes.
Oh, pesa yangu.
He cheated on me. He neglected us.
Pesa yangu yote.
Aliniacha mimi mwenyewe, nilikuwa naenda Gikomba na mvua.
Pesa yangu yote unamaliza hivyo.
Kuna wakati nimelazisha mtoto kwa hospitali. He never came even for one day kuona mtoto wake. Akachukuana na malaya huko hizo barabara sijui ni, there's a place I understand iko huko on your way to Naivasha or somewhere.
Okay.
He lived there. He never sent money. He never cared about us. And I knew this day was coming. We are here.
So hii masafa marefu yake amekuwa na watu wengine huko kwa barabara.
Nimeuliza swali rahisi sana. Mara yake ya mwisho kulala na mimi ilikuwa lini? Jibu.
Mara ya mwisho kulala na wewe, si ndio nakwambia nilikuwa nimekuja. Nilikuwa nataka kufanya nini na wewe?
Sijakuuliza chenye ulikuwa unataka kufanya, nimeuliza chenye ulikuwa ufanye na haujafanya.
Sasa kwa mfano ngoja sikiza, sikiza basi hata mimi nikueleze.
Akiingia, sikiza, mi nitawaambia ukweli, nitawaambia ukweli. Huyu akiingia kukiwa Friday, amechoka na safari.
Sawa? Sawa.
Hiyo ndio story. Watoto hawajaona baba.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo siku ndio tunachukuliwa mimi na watoto tunapelekwa out.
Yeah.
Sunday jioni ndio anarudi.
Okay. Na sasa hiyo Saturday jioni mkirudi kwa nyumba hakuna kufanya anything?
Hakuna, kwa sababu mara na ako na marafiki pia.
Yeah.
Sawa sawa. So huyu mtu akikuja nyumbani ametosheleka vizuri.
Okay.
Wanga amejipanga huko. Unafikiria mimi si mwanamume, si mwanadamu?
Sasa tufanye hivi.
So
Am I not a human being?
Mimi sasa ngoja, wewe unataka kubishana na mwanaume.
Oh.
Unataka kubishana na mwanaume, si ndio?
Wewe ni mwanaume zaidi, yani wewe ni binadamu kuniliko zaidi.
Ngoja, unataka kubishana na mimi.
Wewe ulinipata na mato juu ya kitanda?
Sababu ngoja, huyu Mato, si ndio?
Ngoja, ulinipata na mato kwa kitanda?
Ni best friend yangu. Hata ngoja,
Si best friend yako, acha kuwadanganya. He's not even your best friend by the way.
afadhali hata ungechukua mtu wa mbali.
Ah. Mato si best friend yako. Na
Yaani mimi kenye umeniudhi sikatai kufanya hivyo, lakini ungechukua mwingine mbali.
oh, kwa hivyo
mwenye
Unaona?
shida si mimi kulala na mtu,
haujui.
Na lakini how comes mtu mwenye najua, mtu mwenye unamsaidia, unachukua pesa yangu ndio unampatia.
shida ni
Hiyo si ni kumaliza mtoto wa wenyewe.
ndio nakuuliza hiyo wakati ulikuwa unanifanyianga hivyo, ulikuwa unafikiria mimi nasikiaje?
Hmm?
So niulize mzee wewe.
Mimi nilikuwa nasikiaje?
Mumejipanga aje because you are away for 2 weeks, una expect na ukirudi nyumbani you are not even sleeping with your wife.
Imagine. Sasa no, madam, let me ask you.
Wife yangu.
Huyu mtu ndio ikifika mambo ya pesa ni sawa. Hiyo natumiwa, lakini mimi kama mwanamke nina mahitaji yangu.
Yeah.
Na sengine nakuwa lonely, very lonely. I lost my uncle another time. This guy did not even attend. Ile tu aseme tu anaenda kusimama na mimi kwa familia. My own family imekuwa ikiniuliza kwani huyu bwanako hapatikanangi. Lakini ikifika mahali ya mchango pale mimi ndiye number one. Mi nimekuwa hivyo. You understand? I'm lonely, Baba Cynthia. Kama haujui nitakwambia leo. Niko lonely.
Na hamja.
Pesa ndio unanitumia. Lakini wacha nikwambie nina mahitaji yangu.
Kwa hivyo pesa yangu unapea wanaume wengine.
Natumia hiyo pesa ile ningetumia ile wakati ulikuwa umetuacha.
Si ndio? Kwa hivyo sasa tuseme, si ndio? Suluhisho unataka kuenda mimi nibaki na hao wengine wenye unasema ama
Sita come up na solution. Siwe ndio umenileta hapa.
Sababu mimi nimekuleta hapa tupate suluhisho.
Siwe oh.
Tunataka tupate suluhisho kutoka hapa. Tukitoka hapa, tutoka hapa kama kila mtu tuko na suluhisho.
This is the way unatafuta hivi ndivyo unatafuta suluhisho na mimi.
Hii ndio solution sasa eh.
Wewe.
Yes.
Hey, umefeli.
So wewe mzee, kuna wakati you disappointed your wife and you were cheating on her.
Hapana, mimi yenyewe, mimi mwanaume unajua yenyewe.
Ah.
Hii kazi yetu ya matruck.
Okay.
Hiyo mimi siwezi kataa.
Okay. So you have been sleeping with the ladies ukitembea kwa barabara.
Yeah, it's okay.
Oh, it is okay.
Lakini nilikuja nikamuelezea.
Okay.
Unaona?
According to him is okay.
Nikamuelezea.
Uh-huh.
Lakini mwanamke how comes yeye aanze kubishana na mwanaume?
Okay. So it is sasa sijui, lakini niulize wewe, ukienda huko lazima upate hizo needs, kweli?
Inafanyika. Sababu unajua sisi unaenda kwa barabara, ukifika mahali unalala mpaka morning, si ndio?
Excuse me. Ngoja nikwambie.
Na uko kwa barabara na uko peke yako.
Baba Cynthia,
Sababu nikimwambia tuende na yeye, haezi wacha mato.
unajua huyu mwanaume kwa simu yake nimepata nudes up to now. Nikakanyagia, nikasema siulizi. Yes, na nikajipanga. Swali. Si unatumiwa picha za uchi na wanawake?
So you know he has been cheating on you.
I know. Let me tell you, I didn't want to do all this here.
Okay.
Honestly, I didn't want to do all this. But if I'm to put everything down here, it's ugly. Yes. Very, very ugly. This guy, he has like more than 2 or 3 relationships najua. Wacha nikwambie yenye iliniudhi hata zaidi. I didn't care about the rest. Mmoja yako alichukua simu kunitukana mimi.
Na lakini mama Cynthia, si usikize basi kwanza.
It's my time.
Tunaelewana.
It's my time.
Ndio tunaelewana. Tena usimwage mtama sana.
Umeniembarrass enough.
Sababu hebu angalia, angalia mi ni mzuri. Oh, sikiza.
Mwanamke mmoja wake alichukua simu
Sikiza mi ni mzuri, si ndio? Mi ni mzuri wangu wewe unawajua.
akanitusi vile sina adabu, vile mimi ni mchafu.
Na lakini mimi wako siwajui.
Umeenda ukiambia wanawake uchafu ya bibi yako huko nje, vile hunipendi, vile una plan kuoa bibi wa pili, si ndio Baba Cynthia? Na vile sijasoma. On top of that, wananitumia nudes zako. Nifanye nini nazo?
Sasa si ni heri walitumia wewe, hawajatumia mtu mwingine. Na wewe si unazijua.
Wewe unaenda kuonyeshana uchi wako huko nje na wanawake wengine, unajipiga picha na wanawake wananirushia mimi.
Na wewe si unazijua bado. Ngoja na ndo nakuulizaje? Ndo nakuulizaje na wewe huzijui?
Uko na madharau vibaya sana.
Unaona? Wangekuwa wametumia mwingine, usikie kwa mwingine ndio vibaya.
Na hata uko hapa shamelessly ukiongelelea Mato.
So,
So, mi kitu inaniuma ni huyo Mato.
okay. So wewe hujali kama mke wako ako na watu wengine, isikuwe tu Mato.
Mato.
Mato hapana.
Na hiyo pia tena asiende ati kwa mtu mwenye hana pesa.
Okay.
Sasa yeye anachukua pesa yangu anaenda anapelekea Mato. Hiyo anasaidika kweli?
By the way, hii ni pesa gani unaongelelea?
Eh? Si ni heri tafuta mtu akupee pesa. Si ati wewe tena unampea pesa.
So you are feeling bad because your wife is stepping out and using your money on this man.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na pia unakasirika kwa sababu Mato ni mtu unajua.
Alafu venye anawacha tena hivyo venye anawacha watoto wakiwa peke yao na ni usiku, you don't know usiku nini itafanyika, anaenda analala kwa Mato.
Wewe siwache kazi ukuje ukae na wao. Siwache kazi uje uishi na wao. Mimi nitafanya kazi.
Kwa utafanya kazi na utanilisha na watoto wangu?
Mimi nitafanya kazi. Nitakulisha. Yes.
Sioni.
So niulize hapa hivi kuko na marriage, kwa sababu kama nyinyi wote you are cheating on each other, what is the way forward?
Sioni. Sioni.
Wewe unasema it's okay for you to be sleeping with women out there.
Na lakini
Sasa niulize, wakati wewe una sleep with women out there, nani anashughulikia mke wako?
mimi hata nikilala nao yeye anawajua.
Aki, I gosh.
Unaona? Anawajua.
Ati umesema nini?
Anawajua. Unaona? Na lakini sasa yeye
Umenikosea hata sijui nafanya nini hapa.
sasa umekasirika, unaenda?
Narudi. Nakuja.
You are living. Angels, I'm going to cut this here kwa sababu sasa hapa hivi ni kama mzee wewe umekuja hapa kuchoma mke wako, unamwanika hapa na kumbe wewe pia umemtesa ya kutosha.
Kai. Sawa tu. Wachana tu na yeye.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Acha aende. Acha aende sababu sasa lakini mimi kenye nilikuwa nataka tu venye ameitikia hivyo wanakuanga na Mato is okay.
Bye.
Mimi mwenyewe nitajua watoto wangu venye watakuwa na nitatafuta mwingine nitapata, siwezi kosa.
So utatafuta mwingine.
Itabidi sasa sababu nitafanya nini? Mtu kucheat na your best friend, hiyo sio story mzuri.
Na yeye anasema si best friend yako, anasema ni mtu tu mnajua kwa mtaa.
Sio story mzuri kabisa kabisa, hapana. Na tena kitu mbaya, my resources anatumikia kumfeed.
Hata kama ni wewe unaweza feel aje?
Eh?
Hmm? Unaweza feel aje? So nilikuwa nimeleta hapa hivi labda tutaelewana. So kama yeye ameamua ametoka ameenda, it's okay.
Wewe unaweza acha kucheat?
Hmm?
Utaacha kucheat?
Mimi nitawacha kucheat, yeye akiwacha. Unaona yeye akiwacha kucheat, unajua ni atanifundisha mimi kuacha kucheat.
Eh? Yeye ndiye atakufunza uache kucheat.
Yeye ndio inatakana hawache. Akiwacha na mimi nitajua yenyewe bibi yangu amewacha kucheat. So hata mimi nitakuwa straightforward kwake.
Okay.
Yeah. So hiyo ndio point nilikuwa nakuja hapa hivi tusaidiane.
Okay, sasa itabidi umfuate, ujue penye ameenda ndo msolve mambo yenyu.
Ni sawa guys.
Yeah.
Haya.
Kai.